Fahamu dhambi 8 takatifu. Mwandaji ni Denis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar. Dhambi takatifu kwa sababu wengi hatujui kama ni dhambi. Na huo ndio utakatifu wenyewe. Uzitendapo hakuna atakaye kukemea, na wala siku ya toba hakuna anayezitubu. Kumbuka, kutokujua sheria hakukuondolei adhabu. Kutojua dhambi hakukuondolei moto wa milele. Dhambi zenyewe hizi hapa. Dhambi ya kwanza. Tunatumia muda mwingi katika kumwomba Mungu vitu ambavyo hatuna, badala ya kushukuru kwa vitu tulivyo navyo. Hapa lazima Mungu akushangae. Yaani ni sawa na wewe umejinyima kweli, ukamrushia girlfriend wako vijisenti, halafu anakwambia hela gani hii? Hebu niambie, utajisikiaje hapo? Shakespeare aliwahi kusema, nililia wakati sina viatu, ila niliacha kulia baada ya kumuona mtu hana miguu. Wewe jamaa yako amejikamua kwa kutumia 50,000, unasema ni vijisenti, na wakati kuna mwanamke mwenzako kupata buku 5 tu, lazima apige vibarua. Unamlilia Mungu akupe gari badala ya kushukuru kwanza kwa pikipiki ulionayo. Unaomba tu na wakati una vitu kibao hujashukuru. Sikiliza, kabla hujaomba lolote kwa Mungu, hebu hesabu baraka ulizonazo, uone kama haijakuchukua mwaka mzima ukishukuru tu. Kushukuru ni kuomba tena, walisema wahenga. Usiposhukuru shetani atatenda. Maisha yamejaa baraka tele, lakini tumeshindwa kuzithamini. Kuna mwingine analia kwa sababu hana kazi. Mwingine analia kwa sababu kazi ni nyingi. Mwingine analia hana watoto, mwingine analia watoto wanamsumbua. Mwingine analia ndoa inamtoa jasho. Mwingine analilia ndoa mwaka wa 38 hajachumbiwa. Shukuru kwanza kwa ulivyo navyo. Dhambi ya pili. Tunampa sifa na utukufu shetani kwa mafanikio ya watu na kumlaumu Mungu kwa kila changamoto na balaa zinazotupata. Akipata mtu ajali akakatika kichwa tunasema ni kazi ya Mungu. Mtu huyo huyo akinunua magari mengi hadi kutajirika tunasema ni Freemason. Ukinusurika ajali unasema machali alikucheza. Ukipata ajali unasema alipanga Mungu. Mtu akipanda cheo kutokana na juhudi zake tunasema ametambikia. Akifukuzwa kazi kutokana na uzembe wake tunasema ni mapenzi ya Mungu, atapata kazi nyingine. Dhambi hii ya kumdhalilisha Mungu kiasi hiki haiwezi kutuacha salama. Tubuni ndugu zangu. Dhambi ya tatu. Yaani linapokuja swala la kumtafuta Mungu, binadamu tunashangaza sana. Tunakuwa paka na panya, fulu kupondana. Muislamu anamuita Mkristo kafiri, Mkristo anamuita Muislamu mtu wa mataifa. Mpagani anawaita wote machizi, lakini unapokuwa kwenye pombe wanavyopendana huwezi amini kama hawa ndo walikuwa wanaitana makafiri. Acha pombe, njoo kwenye mapenzi ndo utashangaa. Unakuta penzi limekolea kati ya mpagani na Mkristo hadi Mungu anasema hawa jamaa vipi tena. Hata wakiwa safarini, mpagani, Muislamu na Mkristo wanapanda basi moja na wanapiga story kabisa. Kuifanya safari kwa fupi, lakini huwezi kuwakuta katika nyumba moja wakimsifu Mungu. Hata kwenye mazishi ni jambo la kawaida kaburi la Mkristo kuchimbwa na mpagani na mambo yanakwenda fresh kabisa. Watu walioajiriwa na mtu mmoja hawawezi kuajiriwa na Mungu. Ndio maana kuna mambo tunatakiwa kutafakari kwa kina. Hivi Mungu kweli ndo anaweza kuwa chanzo cha kuwatenganisha watu? Dhambi ya nne. Kila mtu anategemea kuvuna alikopanda, badala ya kutegemea kuvuna alichopanda na kuishia kufa kwa presha. Pale walio wafadhili wanapowakaushia, utasikia kweli shukrani ya punda ni mateke. Heri kumfadhili mbuzi utakunywa supu, kuliko kumfadhili binadamu akaishia kukutukana. Halafu mbaya zaidi, unakuta anayelalamika ni Mkristo anayesoma Biblia kila siku pasipo kuielewa. Bora hata wahenga waliposema tenda wema uende zako, walionyesha kuielewa Biblia. Galileo Galilei aliposema Biblia haikuandikwa na watu wote, bali kwa watu wenye akili, alimaanisha hivyo. Kuna watu wameisoma Biblia ikawabinua.
Wengine wameisoma Biblia wakaisha kufanya mambo ya ajabu hadi madhabahuni. Jamii ikawaita vichaa. Kumbe kazi yako wewe ni kutenda wema na kusubiri kulipwa mema. Ndio maana unaweza kusomesha watoto 12 wakashindwa kukutunza. Ukaja kutunzwa na watu baki kabisa. Hapo usiwalaani watoto wako, badala yake shukuru kwa wema uliotenda kwa watoto wako. Leo utamtendea mwenzako mabaya, ukashangaa watoto wako nao wanatendewa mabaya na watu wengine kabisa. Pengine hata wewe balaa unazopitia ni matendo mabaya ya babu zako kwa watu wa Mungu. Lakini pia, pengine baraka unazokula leo ni matunda ya wema waliofanya wazazi wako kwa watu baki. Dhambi ya tano. Tumelifanya somo la Kiingereza ambalo halitulishi kwa somo la lazima kwa kila mwanafunzi. Na somo la kilimo linalotulisha kwa somo la ziada kwa kila mwanafunzi. Halafu bado tunasema kilimo ni uti wa mgongo wa taifa. Huoni kama hiyo ni dhambi takatifu? Ndiyo maana hatuishiwi njaa pamoja na kuona ardhi nzuri. Hali ya hewa safi tunaishia kulishwa mchele wa maplastiki kutoka China. Ukijitambulisha ni mkulima, jamii inakuonea huruma. Lakini ukizungumza Kiingereza kizuri watu wanakumezea mate. Hii nayo ni dhambi takatifu tunayotakiwa kuitubu. Kumbuka dhambi haikupi muda, ukikosea inakulamba pale pale. Dhambi inayototoa jasho kwa kudharau kilimo ni kubwa. Dhambi ya sita. Tunahamasishana kufanya kazi kwa bidii badala ya kufanya kazi kwa akili. Dunia siku zote inaongozwa na watu wanaotumikia akili vizuri. Kuna kisa cha mchina na mapaka kutoka mitandaoni. Anakuja mchina anasema anahitaji paka. Ananunua mmoja kwa shilingi 20,000. Basi wanakijiji wanahaha kusaka paka. Wanawaleta. Mchina ananunua wote anaondoka nao. Anarudi tena anasema, vipi, naona wameadimika. Sasa nitanunua kwa bei ya 35,000 paka mmoja. Wanakijiji wanaenda msituni. Kamata paka, leta kwa mchina. Mchina anasepa nao. Wiki inayofuata mchina anasema, bado nataka paka. Sasa hivi atanunua kwa 100,000 moja. Wanakijiji macho yamewatoka. Hawana tena paka. Mchina anasema, basi nitafutieni kwa 150,000. Kesho yake inasikika kuwa kuna mchaga anauza paka kijiji cha pili, anauza kwa 100,000. Wanakijiji wanawahi kijijini kununua paka wote wa kijiji cha pili, wanarudi kijijini hawana pesa ila wana mapaka. Wakijua watamuuzia mchina kwa 150,000, mchina hatokei ngo. Kumbe yule mchina alikuwa anawakusanya tu na kuwahifadhi kule kijiji cha pili, akijua atakuja wauza kwa 100,000 moja kwa hawa wanakijiji. Bila shaka unaona kazi ya akili, eh? Sifurahii mchina alivyowaumiza wanakijiji. Nafurahia namna alivyowaingiza mtegoni. Ndivyo dunia ilivyo. Sasa kuendelea kuhimizana ati tufanye kazi kwa bidii ni kutenda dhambi takatifu. Hard workers die poor. Smart workers die rich. Smart workers employ hard workers, alisema Pastor Mensa Otabil. Tunachukulia poa pale watu wanakatania katoto kako kakike mchumba, mchumba. Penda sana wewe nitakuwa mchumba. Na sisi bila kujua kama hiyo ni dhambi takatifu hatukemei. Tunachekelea. Unakuta mama katoto kana miezi miwili ameshaanza kukasuka suka mara rasta, mara wigi. Na wengine hadi dawa kichwani ili tu wanaokutana nako wakaite mchumba. Haka hata kakipelekwa shule hakawezi kuwa na akili ya kuvumbua vitu zaidi ya kuwaza mawigi na mapenzi. Halafu kakiolewa kakawa kakunguru, tunasema wanawake wa siku hizi ni hovyo. Kumbe hovyo ni sisi, wazazi na walezi. Hii ni dhambi takatifu. Kwa sababu katakuwa kakijua maisha ni kujipodoa, kupendwa na kuolewa bas. Imagine, katoto ka miezi miwili kanatobolewa masikioni hadi mapua. Kanashinda saluni kusukwa, badala katulie nyumbani kalale. Dhambi ya 8. Tunadharau sana somo la historia, hadi kuliita somo la kike kwa sababu hatujui maana. Hiyo ni dhambi. Nachoweza kukushauri na wewe anza kuandika hata historia ya ukoo wenu, ili uzao wako usirudie makosa kama mnavyorudia wewe na baba yako. Maana unafurukuta kununua gari na wakati uko mzima hakuna aliyewahi hata kumiliki mkokoteni. Unatakiwa ujue tatizo lilikuwa wapi, pengine unarudia makosa yale yale waliofanya babu zako. Oh, unaweza kulalamika mumeo ni muongo.
Kumbe ukifuatilia utakuta ni uzao wa Ibrahim mdanganyaji. Ibrahim alisema uongo, Isaka akasema uongo, Yakobo akasema uongo, watoto wake pia wakasema uongo walipomuuza kwamba ameliwa na mnyama mkali. Kuna mtu unafurukuta kuchimba madini hupati, kumbe yawezekana babu yako alishaapa kwamba msichimbe madini. Wewe unajipeleka huko unaishia kufunikwa na kifusi. Na hizo ndizo dhambi 8 takatifu. Nimalizie kwa kusema hivi, tafuteni kwanza ukombozi wa fikra na mengine mtazidishiwa. Ni maneno ya Mpagaze, mwandishi wa vitabu pendwa vya ukombozi wa fikra na wasomi huru gerezani. Rusha 10,000 tu kwa 0753 66 54 84. Akurushie kwa WhatsApp au email. Cheers. Mwandaji ni Denis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar. Ananias Edgar.